Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Okay, yule goalkeeper wa Yanga hapa namzungumzia Beno Kakolanya. Sasa avunje mkataba wake na Yanga. Ni kwamba Beno Kakolanya goalkeeper aliyefanya vyema sana katika Tanzania Prisons, kisha baadaye akanunuliwa na timu ya Yanga mapema Septemba 30 baada ya kufanya maajabu katika mechi ya watani wa jadi. Alijizorea umaarufu mkubwa sana baada ya kufanikiwa kuizuia Simba kuto kupata goli. Mechi hiyo ambayo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Kakolanya alifanya jumla ya saves 10 na kufanikiwa kuwa kipa pekee kutangazwa kuwa man of the match kwenye mechi hii ngumu sana ya watani wa jadi. Aha, ambapo tangu Juma Kaseja afanye maajabu hayo mwaka 2006, Beno Kakolanya ndo alifanikiwa kufanya maajabu hayo ya Juma Kaseja. Aidha, miezi kadhaa nyuma, Beno Kakolanya pamoja na Kelvin Yondani waligoma kucheza baadhi ya michezo kwa madai ya kutaka kulipwa mishahara yao ambayo walikuwa bado hawajalipwa. Kelvin Yondani alifanikiwa kurejea kikosini baada ya kuomba msamaha kwa timu, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Lakini sasa ishu ikawa ni kwa Beno Kakolanya, hali ikawa tofauti kabisa, kwani Beno Kakolanya aligoma kabisa kuomba msamaha. Mpaka sasa hajafanya kitendo hicho, licha ya shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki wakitaka kwamba kocha wao amsamehe na kumrudisha kikosini Yanga. Sasa leo bwana, mapema leo tarehe 30, kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Samuel Lukumai, amesema amepokea barua kutoka kwa mwanasheria wa goalkeeper wa klabu hiyo, nikiwa namaanisha Beno Kakolanya, ikisisitiza kwamba avunjiwe mkataba licha ya kulipwa fedha zake zote anazodai katika klabu hiyo. Tetesi zilizopo mitandaoni inasemekana kwamba Beno Kakolanya huenda akatimkia rasmi Simba Sports Club, ambapo inadaiwa kwamba ameahidiwa mshahara mnono ambao ni mara tatu ya ule anaolipwa Yanga. Hivyo basi ameamua kwenda kule kwenye maslahi zaidi. Japokuwa ni kwamba bado haijabe proved kabisa kama Beno Kakolanya anaingia Simba rasmi, lakini mashabiki wanajaji hivyo kutokana na barua hiyo kusisitiza kuvunja mkataba. Wanajiuliza ni kwa nini Beno Kakolanya asisitize zaidi kuvunjia mkataba wake. It means kuna sehemu yenye maslahi zaidi ambapo anaelekea, napo si sehemu nyingine bali ni Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba mnatuambiaje hapo chini, mnampokeaje Beno Kakolanya kama ni kweli anaingia katika timu ya Simba? Na mashabiki wa Yanga maoni yenu ni nini juu ya hili swala? Basi tuambieni hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris, hii ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili mtu wa kwanza kupata habari kama hizi.